Kuna mama amenipigia simu kutoka Italy akiwa anamlalamikia mtu mmoja ambaye anasema ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko huku Tanzania, ambaye anasema kwamba anamrubuni mtoto wake. Anamrubuni, anamwambia kwamba yeye atamfanyia maombi na nini aweze kununua sijui magari ya kifahari, sijui atafanyaje. Umeona eh? Kwa hiyo yule mtoto wake mwenyewe anasema mwanae ana changamoto kidogo ya akili, kwa hiyo akiambiwa na huyo mtu anavyoambiwa anaamini. Sasa alikuwa anafanya kazi, pesa yote ya mshahara anaopata akawa anaituma huku Tanzania kwa huyo mtu. Yaani huyo mtu amekuwa akimshinikiza huyo mtoto wa huyu mama atume pesa, kwamba tuma pesa, tuma pesa, mimi naweka pesa zako zitazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo anafanya hivyo, imefikia kipindi mpaka mtoto anakopa, mpaka yani imekuwa tafrani. Mama yake anasema mwanae hela zake zote anazopata anatuma huku, na ni hela nyingi. Kwa hiyo mama akanitafuta kuomba msaada kwamba huyo mtu kama yupo basi aache hiyo tabia, na ikiwezekana hizo hela alizochukua za mtoto wake azirudishe. Sasa sikiliza maongezi yetu mimi na mama wakati tunazungumza.
Mimi ni mama yake na Carlson. Kwa huyo mtu anajiita mchungaji ambaye yuko Dar es Salaam, kanisa lake anasema liko Tegeta. Ndo anampigia mtoto wangu simu tangu mtoto wangu ameanza kazi, na huyu mtoto ana matatizo, ana upungufu wa akili. Amepata kibarua chake kuanzia mwezi wa 8. Basi naona walikutania huko kwenye mitandao. Huyu kijana anamdai hela kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sasa hivi imefika mtoto anataka kujiua. Anaanza kukopa hela Tanzania kwa ndugu zangu, Dar es Salaam huko, hapa hapa tulipo Italy, kwenye maduka. Sasa hivi yani aogi, anamwambia asioge, anamwambia inabidi uwe mchafu ndo utapata hiyo hela. Na ukinipa hizo hela mimi utapata hela zaidi, utanunua Lamborghini, utanunua Ferrari, yani utakuwa na hela nyingi sana sana tena sana. Sasa jamani, naombeni Watanzania wenzangu. Tena namwambia usichome sindano hizi nani vaccination hizi za COVID. Huku bila kuchoma hizo huwezi ukaingia kazi yoyote. Wameblock kabisa kama usipokuwa na hicho cheti cha vaccination. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni huyo mtumishi akamatwe, na ikiwezekana hizo hela azirudishe, nikawape hata watoto yatima. Huyo anasababisha sasa mtoto ameenda krizi kiasi ambacho mtoto hali anamwambia usile, inabidi ujitese. Hiyo hela ndo itakuja, hiyo hela ndo itakuja, itaongezeka. Lakini hizo hela zangu nilizokupangia unitumie, fanya haraka, nitumie haraka haraka. Kila siku anatumiwa message, anapigiwa simu, nitumie. Mtoto ameingia kwenye maduka anakopa euro ngapi, euro ngapi. Ndo nimekuta hizo karatasi, naombeni mnisaidie. Watu wananishtakia, wananipigia simu, mbona mtoto wako anatupigia simu, anakopa hela, si anafanya kazi? Ndo hapo sasa naanza kushtuka. Kumbe huo mchezo huyo mchungaji anao kuanzia mwezi wa 8 na mwaka jana, na karatasi nyingine sijazipata, anazificha. Alafu anamwambia achana na mama yako, usimsikilize mama yako kabisa, huyo ndo adui mkubwa huyo. Hata huyo ndugu yako usimsikilize, we kaa kimya, nyamaza, we tafuta hizo hela nitumie. Ndo imefikia kiasi hicho sasa, imebidi tu nimtafute kupitia nyie. Naombeni mnisaidie. Imebidi na mimi sasa naingia kwenye krizi, nimechanganyikiwa, nisaidieni jamani. Huyu mtoto alizaliwa na matatizo, kwa hiyo ana matatizo 75%. Anafuatiliwa na kliniki, yani yuko chini ya kliniki. Sasa hivi kwa vile ameweza kidogo kupata kibarua chake, yani wakaona labda anaweza akamove sasa hivi. Kuanzia amekuja hapa, amesoma, amemaliza, hajawahi kupata kazi. Yani hiyo kazi yake ndo ya kwanza. Alikuwa anapata tu pension zake kutoka serikalini, hela ndogo sana. Kwa hiyo alivyopata hiyo kazi sasa, katika hiyo kuhangaika hangaika, labda anatafuta uponyaji si vitu gani, ndio akakutana na huyo kijana. Na wakati wa nyuma kabla hajakutana na huyo kijana, mwanangu nilikuwa naye vizuri tu. Nilikuwa naye vizuri tu, ananipigia simu, mama njoo, tunakutana, tunaenda hapa, tunarudi hapa. Lakini tangu amekutana na huyo kijana kwenye mtandao, ananitumia message, ananiambia mama, hata nikimpigia simu ananiambia no no no, sasa hivi usije.
Mama usije nyumbani. Usije nyumbani mama, usije. Mimi nitakwambia kuna kitu. Mama, very important. Nikikaa kidogo ananiambia mama, mwezi huu utaweza ukanikopea hela. Mama, naomba unikopee euro 300, mimi nitakurudishia. Mama jamani. Mama jamani, ni muhimu sana, ni muhimu mama, ni oh my God, oh my God, oh my God. Mama nipe hiyo hela tu. Sasa mimi nafanya masaa mawili, nitakupaje hela mwanangu? Nafanya masaa mawili kwa sababu ya sijisikii vizuri, mimi nina matatizo sasa hivi. Mtoto tena baada ya kumtegemea ananitegemea mimi mama. Na mimi nimeshakuwa mtu mzima. Lakini mtoto kumbe anapeleka kwa huyo kijana. Havai nguo nzuri, ana nguo za miaka 6 iliyopita. Ana yani sasa hivi mpaka nywele ndevu amekonda, sio mwanangu. Yani hiyo picha nimewatumia ni ya siku nyingi. Sasa hivi yani amechoka. Na amechoka zaidi kutokana na hiyo tension ya huyo kijana. Kazi hana, wale wameshamsimamisha. Huyu kijana anaendelea kumlazimisha, nipe pesa zitume hizo audio nimewatumia jamani. Mwanangu akifa huyo kijana atamtafuna. Mimi nampigia huyo kijana nikajifanya kwamba ngoja nimpigie. Nimempigia. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mama yake na Carlson. Ujambo? Hata umekosea namba. Nikamwambia sawa, nimekosea namba. Lakini ninachokwambia hizo hela utazimeza za moto. Utazimeta. Wewe si unajifanya ni mtumishi wa Mungu? Basi utazimeza hizo hela. No mama, kama una matatizo na huyo mtoto wako inabidi nikutafutie namba nikupe mtu wa kukusaidia matatizo ya mtoto wako. Sio mimi, wala siko Tegeta, wala siko Dar es Salaam. Nikamwambia huko hapo Dar es Salaam na kanisa lako liko Tegeta na namba yako ni hii na picha ninayo. Sasa nisubirie. Na amempa masharti makubwa, yani masharti makubwa, inabidi ufunge, ujitese, funga funga ule tu kidogo, alafu sijipende. Huko ndani anti, ningeweza nikawapigia hata picha, kwa vile tu nilienda nikaosha, ningewapigia picha muone jamani. Zaidi ya hapo sijui niseme nini. Naombeni msaada wenu, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie jamani, nisaidieni. Yaani sasa hivi tumeshakuwa na wasiwasi humo ndani, mpaka mtoto wako mwenyewe unamuogopa kutokana na huyo kijana. Mimi Jumapili nilimuita nikamwambia hebu twende tukazunguke. Wapi tena mama? Nikamwambia twende tu, twende tu tembee tembee. Tukatoka tukawa tunatembea, tumekaa mahali. Nikaongea sana kuhusu yeye kwa sababu hakutoa hela ya nyumba. Nikamwambia mbona hujatoa hela ya nyumba sasa hivi? Akanambia mama, nitatoa Jumatatu, ambayo ni juzi. Nitatoa Jumatatu, hamna neno, mimi nitatoa Jumatatu. Kuna hela mimi bosi wangu atanipa wakati yuko nyumbani. Huku anti bila nyumba sasa hivi, kama huna nyumba upati nyumba tena kutokana na COVID. Watu wazungu wamefungia nyumba zao, hawataki tena, waliokufa waliofufuka hawatoi tena nyumba zao. Kwa hiyo basi mimi nikamwambia basi lete hiyo hela ya nyumba. Jumatatu ikafika, nikamuuliza haya, vipi hiyo hela ya nyumba? Ah bwana, mtajuana wenyewe bwana, mtajuana wenyewe. Basi anti, kesho yake amemtumia huyo kijana hela, na sijui amepata wapi hizo hela. Watu wananimiminika kunipigia simu, mtoto wako mbona kama kachanganyikiwa? Tumepata simu sasa, napata simu kwa huyu, napata simu kwa huyu, napata simu toka kwa ndugu zangu Tanzania. Mamdogo vipi huko? Mbona kazi wanatukopa 700,000? Nikaambia msimpe, msimpe, msimpe. Akasema tusimwambie mama. Na kila mtu ambaye ananiambia kwamba mwanangu anamkopa hela, anawaambia msimwambie mama yangu nawakopa hela. Kwa hiyo huyo kijana bwana ndo kasababisha matatizo yote, mpaka mtoto amefikia mahali akanambia, mama, naweza nikazimika saa yoyote, saa yoyote mama, naweza nikafa saa yoyote. Ndo hapo ikanitia sasa wasiwasi, nikaanza kutafuta ni kitu gani, ndo nikakuta vitu vyote hivyo. Siku za nyuma nilikuta hiyo karatasi moja, nikasema labda mshikaji wake, lakini nimekuja nikazikuta mfululizo mfululizo, na hizo message na hizo message na hizo message na hizo message, halali usiku, halali kutuma hizo message, kumpigia kila saa. Alafu akisikia kama kuna mtu anafungua mlango, huyo kijana anakata simu. Nimeingia mimi nyumbani, nimekaa chini, Nasikia anaongea naye. Itakuwaje? Haya, poa tu, poa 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 tu, nitajitahidi itakavyokuwa. Yaani nitajitahidi bwana. Mimi sitaki kukosea. Sitaki kabisa kukosea. Sitaki kukosea. Anamwambia fanya itakavyowezekana. Anti, huku kama huna kazi, hela ya mshahara, sijui ingine utaenda kuipata wapi. Hupewi na mjomba wala shangazi wala nani. Huku hamna kupeana hela. Hakuna kupeana hela huku Ulaya, hakuna. Labda mzazi wako au mtu yoyote ambaye labda mmeshibana. Kamteka akili kabisa, kammaliza. Na hivyo alivyo mdhaifu wa akili ndo kabisa kaingia kichwa kichwa.
Haya, nadhani mmemsikia mama malalamiko yake kuhusiana na huyo mtu ambaye anamrubuni mtoto wake. Sasa unajua kama hivyo mama anavyosema, kidogo mwanae ana shida ya akili. Kwa hiyo huyo mtu pengine anatumia udhaifu wa huyo kijana kuwa na matatizo hayo, na ndio maana anaweza kumrubuni na kufanya hivyo ambavyo anafanya. Kwa hiyo na yule kijana haelewi, kwa sababu ashaambiwa usimsikilize mama yako. Kwa hiyo yule kijana haelewi chochote, yeye anachojua tu kwamba anachoambiwa na huyo mtu ni kweli, mama yake kwamba hana mpango wote na asimsikilize. Huyo mama anapata shida kwa sababu mwanae hali kama ulivyomsikia, hali haogi, amekataa kuchoma chanjo ya korona, kwa hiyo kazi amemsimamisha. Lakini pia ndio hivyo, yani kuomba hela kwa watu, kitu ambacho mama kinamtatiza, kupigia simu watu na kuwaomba hela ndo anachokifanya. Kwa hiyo mama huyo alikuwa anamuomba huyo mtu ambaye yuko huko ambaye anamrubuni mwanae, ikiwezekana hiyo tabia aache, asifanye tena hivyo, kumwambia mtoto wake kuhusu masuala ya kufanya nini, ya atumiwe hela na mwanae. Sasa mama alinipa namba ambayo amekuwa akiiona mara nyingi sana kwenye simu ya mtoto wake, ikiwa anampigia simu na ikiwa anamtumia message kwamba tuma pesa. Kwa hiyo hiyo namba amenipa ni namba ya mchungaji, na mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kwenye simu, nimezungumza naye. Kwa hiyo nafikiri kesho mtamsikia mchungaji yeye anachokizungumza hapo kesho. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.